Afisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema hali ya wachezaji wa timu hiyo ipo vizuri wakati wakielekea kwenye mechi ya watani wao wa jadi siku ya Jumamosi, huku akisema Donald Ngoma, Kamusoko na Hamisi Tambwe nao wapo tayari katika mchezo huo.
Mungu kwamba tuko hapa na tuko salama kabisa. Yako masuala kadhaa muhimu ya kuzungumza, hasa ukizingatia kwamba Jumamosi ijayo tutakuwa kwenye mchezo muhimu wa ligi, Simba au Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu sisi ndio tutakuwa wenyeji wa mchezo. Timu yetu imesafiri juzi kutoka Shinyanga baada ya ushindi mzuri kwenye uwanja wa Kambarage. Moja kwa moja imesafiri mpaka Morogoro ambapo imeweka kambi kwa ajili ya matayarisho ya mchezo wa Jumamosi. Muda mfupi uliopita nilikuwa nazungumza na daktari, amenihakikishia kwamba hali za wachezaji wote ambao wako kwenye msafara na wale ambao wako Morogoro, hali zao zote ni nzuri kwa ujumla na wamefanya mazoezi asubuhi ya leo. Niseme wazi tu kwamba mchezo wa Jumamosi ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, kwa sababu kwanza tunahitaji matokeo na pia ni mchezo ambao unajenga heshima. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huwezi kuupuuza. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Lengo letu ni kuona tunatengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko ya mwezi Disemba.
Naye katibu mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa amewataka mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi katika mechi dhidi ya watani wao Simba, huku akisisitiza kuwa wao ni wenyeji, lazima wawe na kishindo.
Nadhani mimi nasema kabisa ni mechi ya kawaida kama ni mechi nyingine yote tena unacheza na Ndanda au unacheza na timu nyingine yote. Isipokuwa tu kwa sababu hizi mechi zinakuwa na ushabiki mkubwa, na ndio maana kunakuwa na hisia za watu wengi, na hata wale ambao hawana kawaida kwenda uwanjani wakiwa na mechi kama hizo wanakwenda uwanjani. Hata nyinyi waandishi maofisini, wale ambao waendaga uwanjani, lakini utakuta siku kama ya Jumamosi utakuta nao wenyewe wanataka kwenda uwanjani kuona matukio na kuona events mbalimbali, kuwajulisha wananchi ni kitu kizuri, lakini inagusa watu wengi na inagusa hisia za wananchi wengi, sio Tanzania, hata nje ya mipaka yetu. Sasa niseme tu kwamba kwa bahati mbaya sana ni kwamba hii mechi imekuja wakati mbaya, kwa kuwa wakati mechi imekuja au imepangwa, uwanja wetu mkuu ambao unaweza kuchukua watu 60,000 umefungwa au kwenye ukarabati na unakaribia kukamilika. Na kama mtakumbuka kipindi cha kati, baada ya kuona kwamba hali kama hii imejitokeza, tuliwasiliana na bodi ya ligi pamoja na TFF ili kuweza kuangalia uwezekano kama hii mechi tunaweza tukaipeleka Mwanza, pengine kule kunaweza kukawa kidogo, pengine watu wakawa wachache kidogo, lakini facilities kwa maana ya uwanja unaweza kukidhi watu ambao wanaweza kuingia. Lakini kutokana na hali halisi ikashindikana, tukaambiwa tucheze hapa. Sasa uwanja uliopangwa ni uwanja wa Uhuru. Mimi sasa nazungumza kwa niaba ya club, niwaombe wanachama wa Yanga kwamba na wapenzi wote kwa ujumla kwamba ule uwanja ni mdogo, na nakadiria nafasi ambazo tunaweza tukazipata kwa upande wa Yanga ni nafasi za labda nafasi takriban 11,000. Na kwa mechi kama hii kwa takwimu ambazo ninazo, mwaka jana wakati tunacheza mechi ya mwisho, yani Yanga na Simba tunacheza uwanja wa Taifa, tulipata attendance ya watu karibuni 44,000. Kwa hiyo ukiangalia watu 44,000 na uwe capacity ya uwanja wa Uhuru ni mdogo. Sasa tukilazimisha watu wote 44,000 kuingia pale itakuwa ni majanga. Sasa hatutaki majanga yatokee kwa usalama wa wananchi wetu na usalama pia wa taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi tu wanachama na wapenzi wa Yanga kwa kipindi hiki wanunue tiketi zao mapema. Pale ambapo tiketi zitakuwa zimepelea basi watulie, watafute namna nyingine kuweza kuangalia. Tusiende uwanjani tukatengeneza vurugu au katokea vurugu zikasababishwa na uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba kama mtu hana tiketi basi ni bora asiende uwanjani,